First thing, I will use my legal skills. Number one, I will sponsor private bills in parliament for the interest of people of Nairobi, as long as those things touch on their interest. Number two, I will also make sure that tunafanya public interest litigation in any matter that affects wale watu wa chini, Wanjiku wa Nairobi. Okay? Number three, I can assure you, I will institute, nitang'ang'ana na MCAs na nifanye everything to make sure that governor wa Nairobi in the first 100 days ameweka employment only the qualified people. Asipoweka, I will personally sponsor an impeachment motion against the governor mwenye atakuwa elected. That is how serious I am with this thing, because Nairobi must work. We don't have an option. Yes. So first 100 days, ukiona tu irregular employments, pesa inapotea, governor ataondoka. That is my job, to oversight, to represent and to ensure that they have what they need as a county government. So that one, take it to the bank. Yeah.
How are you going to deal with the cartels at City Hall? That's a very crucial thing, and we know it, People are not accepting it.
Yes, I get it.
How are you going to deal with the cartels in City Hall?
I will deal with the governor.
Yeah.
That is his role, to run this country. I will deal with the governor because he is the one who can entertain the cartels. You remember the senator represents the county at the national government, right? So that means the governor represents those cartels. Na the moment nitapata cartels wanasumbua governor, ama governor na allow wa thrive in that government, governor nitatoa. I will make sure, I will ensure mimi sikuli hongo ndio niweke shida kwa watu Nairobi, nilete shida kwa watu Nairobi. Nitakuwa mtu safi, nitatembea na watu wangu na pia nita ensure that shida zote zao zenye naweza tatua kama senator nitaingilia na nitasaidia na sitawaangusha kwa sababu mimi nimepiga kura Nairobi kwa miaka three election cycles na nimeona shida mingi sana. So one thing naweza sema ni kwamba Nairobi tumepitia shida mingi sana na imefika wakati wachukue mtu mwenye anaelewa, a voter, wasichukue mwanasiasa. Mi sijiiti mwanasiasa, mimi ni mpiga kura, lakini ni mpiga kura ambaye ameamua, amepiga kura ya kutosha, anataka kuwa kiongozi ndiye aweze kusaidia shida za Nairobi. Yeah.
Is there any difficult decision that you believe the Nairobi leaders in general have always avoided, but a decision that must, something that must be addressed urgently?
Ni cartels. Cartels. Nairobi, the main problem ni cartels. Water cartels. Water, stima. I think you are aware Nairobi kuna so many legal water connections.
Yes.
Na pia kuna so many areas zenye maji haifiki. Hata inapotea for a month, inakuja once, inazimwa. So me, one thing I want to say is the main issue ya Nairobi na face ni cartels wenye wana control governor. Number two, corrupt county public service board na county CECs. Yes. So tukideal na cartels na hii corruption hii iko hapa kwa county executive, Nairobi itakuwa better place. Yeah.
Pesa ya wananchi inapatikana kwa nyumba.
250 million.
Yes. What is your take on that?
Hakuna kitu mbaya kama, 250 million is a quarter of a billion. That's what we're talking about.
Yes.
It means ni pesa imepatikana within, maybe ni pesa hiyo wiki. You can never know. Because hakujua atashikwa nayo. That's why ameweka hapo. So meaning kama ni one hiyo imeshikwa na day, how much have we lost? That is only one chief officer.
Yes.
We have several. So it means Nairobi has enough money to solve Nairobi's people's problems. In fact, 250 billion, 250 million can employ so many youths. 250 million can create nini inaitwaje? Can create nini, hii garbage nini, ku clean Nairobi River. It can do a lot. 250 million inaweza fungua drainage Nairobi mzima. 250 million can pay so many doctors. 250 million can employ so many teachers.
Yes.
So if I was Sakaja, ninge dissolve county government ya Nairobi.
Yes.
Kila mtu aende nyumbani. Because it is not business as usual. People need to rise up and let these people go. Because governor ana suspend CEC after kushikwa. Is he a beneficiary of this corruption? My answer is as good as yours.
A big question.
It is yes. So kila mtu aende nyumbani. That is my position. Everyone must and should go home. Anyone who's employed by this current governor, waende nyumbani.
From boards to everything, tukuwe na proper transition. Otherwise, Nairobi will not be functional in the few months hapa mbele. Yeah.
I want to shift to national politics.
Yeah.
Ebola is coming to Kenya.
Yeah. Yes.
What is your take?
I've been following international news na so many people are dying of Ebola, especially in Congo, just si mbali na Kenya. Ebola should not and must not be allowed to even touch the borders of this country because Kenya is never prepared for disaster. Kenya is never prepared for any emergency. We know there's money for that, but they never, even the floods was here, walisema floods is not a national disaster. Okay? So Ebola should never, ever cross the borders of this nation. That is my position. That is the position of the party, and that is the position of Kenyans generally. We have not been consulted. Okay? We are the stakeholders. In fact, these guys hold power in trust for us. You know that power belongs to the people.
Yes.
If the people say no, the government must listen. Ebola is a no. We reject the same way we reject the finance bill. Hatutaki Ebola. Na wasijaribu na isiingie kabisa kamwe. That is my position. Yeah.
Last general elections, the Roots Party ilikuwa kwa debe.
Yes. Correct.
This coming general elections, mtajiunga kwa wengine ama bado tunaenda straight?
Sasa last election ilikuwa warm up.
Yeah.
Sasa round hii tuko kazi. Tuko kadi na tuko kazi. Round hii Roots Party ita
Uko sure president akikuja na bahasha?
hawezi. Sisi bahasha, tungekuwa tunataka bahasha sasa tungekuwa serikali hata leo. Yes, my party leader is very qualified to hold a ministry. In fact, tungekuwa tunapanda hemp saa hii. Tungepewa agriculture. Tungekuwa tunapanda hemp. Let me tell you, Roots Party thrives in integrity. That is our number one objective. Integrity motto. Hatuangalii kitu ingine. Me, I was employed because of integrity issues. Prof amekaa for the longest time without a proper SG mwenye ana function because of integrity issues.
Yes.
So Roots Party round hii tunaweka candidates from the MCA, from Vanga, Northeastern, Coast. Eh?
Kila mahali.
Hata unaona Nairobi tayari na senator tunapeana.
Yeah.
So tuko tayari. Prof is vying for presidency. In fact tunatafuta like-minded individuals, watu wako tayari ku change nchi hii. Hii mambo ya one term na two term sisi hatuko ndani.
Okay.
Sisi ni no term. Sisi tunataka Kenya ikuwe close to renovation, tulete new leaders wenye wanaangalia mambo ya Kenya. Yes, so watch out for Roots Party, by the way. If you don't form the government, sijui, because I know there's so many people who want that fresh new leadership. Yeah.
Okay. Your message to Sifuna, because unasema Sifuna anacheza national politics.
Yes. Naweza ambia Sifuna one thing. He's my friend, my colleague, wakili mwenzangu. Sifuna has done his part. I wish he had done more, especially to the people of Nairobi, because amekazia sana magavanas wa nje. But gavana wa Nairobi anaendelea kufanya upuzi mwingi sana. Na sijasikia akiongelea hizi issues because ameingia kwa siasa. You see, Senate is a very serious house. Na naweza ambia Sifuna that ukitaka kuwa mwanasiasa, run MP. Uende upige siasa parliament ama ukuwe something else. But Nairobi inahitaji mtu ako available. Nairobi inahitaji mtu hana split, hana interest ile left na right, oh mara unapigania president nini. Nairobi needs a proper president senator. That's why I think transition yake ikuwe smooth as possible. Naweza muomba tu ile transition akiingia kwa hiyo ingine, akiniachia ofisi ikuwe smooth so that niingie nifanyie watu wa Nairobi kazi. I wish him all the best in his political endeavors. We'll meet somewhere, but we'll see how senators need to do their job the next parliament.
Your closing remarks kwa voters wa Nairobi.
Yes, mine okay.
Labda kabla hujapiga ya mwisho,
Yes.
umesema kwamba, na nimemsikia party leader pia akisema kwamba mko one term, mko two term.
Kweli kabisa.
Wakenya wengi wangependa kujua ni kwa nini hamko one term ama mko two term. Kitu cha pili, iwapo huyu Sifuna ambao umeweza kumzungumzia angetaka kujiunga na Roots Party ama labda akuwe running mate, itakuwaje?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes, mwanzo reason tunasema sisi hatuko two term and one term. Hizi ni slogan zenye hazina maana kabisa. Kwa sababu ukisema two term ama one term inasaidia Wakenya namna gani? Ukiangalia wale wako mrengo wa one term wamekuwa power, hakuna mtu hata mmoja ameleta impeachment ya kutoa rais.
Venye Kenya inakuwa run vibaya, hakuna hata mtu mmoja amefanya anything substantive kusema hii ni motion ya kutoa president. Hakuna. Number two, wanazunguka Kenya wakipeana pesa kwa maharambee kila weekend, wakati watu wanafunzi hawasomi, hospitali hazina dawa. So hii one term na two term ni nonsense, kwa sababu nikuulize swali moja, hii kampeni ya kina Gachagua, kina Sifuna, hii pesa yote wanatoa wapi? Si ni taxpayers money? Wanatoa wapi? Meaning kuna wizi inaendelea, na hiyo wizi inatumika kusponsor fake slogans, one term na two term. Hiyo tumekataa kama Roots Party. Si tunasema no term ndio corruption iweze kuisha. Hii ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi, sio wakati wa kupiga siasa. So pesa wana waste kila siku kuzunguka wanaitoa wapi? Na tuna pesa ya unajua wanafunzi wengi sana wasomi sahii, okay? Madawa watu wanakufa daily. Hii pesa wanarusha huku, si waweke kwa hizi vitu? So that's why we are saying we are not in one term or two term, because hizo ni baseless slogans. We need proper slogans to work for the people of this nation. Number two, Sifuna anakaribishwa Roots Party any day. Sisi hatuna mambo mingi. Sisi ni chama cha kizazi kipya. Sisi tunataka tuweke Kenya kwa next. There's a generation of change coming up. Wazee wanatoka, young people are getting in. We need akina Sifuna to be part of the process. We welcome him. Na in fact, if he was running for Senate, I'll be very happy because ingekuwa very proper and competitive election. Otherwise, sina opponent for now. That's what I can say. Yes.
Kuna vacant ya deputy party leader, anaweza ingia hapo.
Asante.
It's open. It's a competitive process. He's welcome. But we also have to look at gender issues. Eh? We have to balance. We have to look at a proper woman to take up that position.
Wow.
Because gender is another important issue that Kenya must address. And I think we need a woman because women represent a lot in society. So as a party, our best bet will be a woman running mate. Yeah.
Okay, message yako ya mwisho kwa watu wa Nairobi.
Yes. Mi naweza ambia watu Nairobi one thing. Tumekuwa na nyinyi, tumeona hizi shida zote pamoja. Mvua imetunyeshea, jam kila mahali, mathegi wanapiga watu ngeta left, right and center. Mazee, imefika time to make one hard decision. Tupeleke watu home. Kumbuka shida zako zote. To clear county assembly, to clear MPs wa Nairobi, to elect watu wenye wanakam kuserve interest yetu. Na mimi naambia sana, message yangu ni kwa vijana, my youth. Mazee, umevote for too long. It's time we elect one of you. I speak your voice. I represent interest zenu kwa bunge la taifa ya nchi hii. So Nairobi, you have the knife and the yam. Decide unakata kesi gani iende kusaidia wewe kama mkazi wa Nairobi. Mimi kama super senator nitafanya kazi yako, lakini wewe choose a proper governor na MCA ndio tuweze kuwork pamoja for the interest of Nairobi people. Thank you. I think next time tutaonana swearing in senator.
Asante.
Yeah.